Karibu mdau wa Fresh TV kwenye udambu udambu wa Fresh TV Tanzania. Uko nami mtangazaji wako anaita Maka Fundi Teacher Mtu Mbaya, nikiwa na
Mimi naitwa Modizo bana, wakiniita balozi jambo limekaa sawa.
limekaa sawa hilo.
E bana, hivi uko barabarani tu alafu unashangaa kuna kundi la watu wanakuita labda we kiazi, we mwogo,
Yeah. We muogo. Da, hiyo inaenda mbali sana ndugu yangu.
kwa sababu haya ni majina ya vyakula yani, eh?
Vyakula ya. Alafu sio vizuri kuitana.
Alafu anaitwa mtu.
Ya, sio vizuri kuitana.
Sasa hii imetokana bana baada ya Young Africans kupata sare pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika bana na wale Club Africain.
Yeah. Oh yeah. William Mkapa hiyo. Yeah.
Rais bana huko nyuma aliwaitaga kwamba wote utamsikia kuna watu wamekula miogo mtaani wanalalamika kwamba hii ni Yanga ya kwetu hii.
Wanalalamika. Yeah. Wamekula?
Wamekula mihogo.
Sio kauli nzuri.
Sasa hii bana ikapelekea mashabiki baada ya game wakaja juu kuponda uongozi wa Yanga kwamba inakuwaje rais mwenye dhamana.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Unapokuwa rais una dhamana ya kuhakikisha Yanga inapiga hatua kwenye maendeleo.
Inapiga hatua. Alafu kumbuka umepigiwa kura ujue.
Alafu unakaa unasema mashabiki ambao wanakula mihogo wanalalamika kwamba oh, hii Yanga yetu ya.
Na miogo. Kwa upande mwingine Mo, rais anatakiwa arudi na aangalie alipokosea.
Na hii amerudi tayari. Niliona jana anazungumza kupitia Yanga TV.
Yeah. Yeah, na nadhani pia amejifunza. Nadhani amejifunza mpaka unakuwa kiongozi lazima uwe na discipline pia.
Lakini amesema kwamba kipande ndicho kinachotumiwa vibaya.
Kipande.
Kile cha kusema kuna shabiki nini anakula mihogo.
Miogo
Kwa hiyo huenda tungepata package nzima tungefahamu ile mihogo alikuwa anamaanisha nini.
ya maelezo kamili. Alikuwa anamaanisha nini? Anyway, lakini pia tukiangalia Yanga sasa hivi kidogo kwenye upande wa mechi hizi za kitaifa inakuwa inasumbuka sana kwenye kupata matokeo, lakini tukizungumzia mechi za ndani anafanya vizuri. Wewe unahisi kwa nini?
Na hii bwana imefanya mashabiki waone kwamba kocha wa timu ya Yanga hana mbinu mbadala za mechi za kitaifa, lakini ndani anaifahamu JKT Ruvu ikoje, Kagera Sugar na nini.
Oh yeah. Za kitaifa ikoje? Oh yeah.
Sasa walikutana na Club Africain pale na ngoma ikaisha sare.
Kaisha sare.
Lakini sisi tunapotazama kikosi cha Yanga, benchi la ufundi, maadili ya kocha, huenda naona kabisa nafasi ya kwenda kupindua meza kule Tunisia kwa Yanga naipa 80% kwa sababu gemu ngumu kidogo hii.
Oh yeah. Yeah. Yeah, na unakumbuka Al Hilal naye tulikuwa tunataka tupate matumaini pia. Lakini matumaini yakapotea hapa nyumbani, tulitoka sare nyumbani.
Na sasa ile ugumu ilikuwa ni sare ya moja kwa moja nyumbani.
Sasa kule nako tulikuwa tunatarajia hata mbili.
Tupate sisi goli, baadaye akawa tofauti.
Lakini tunaifahamu timu yetu bwana.
Na mimi niwatoe mashaka kidogo.
Tunaifahamu timu yetu.
Sisi sio wachambuzi wa soka, tupo kwenye kijiwe cha udambudambu wa town.
Yeah. Udambu udambu ya. Oh yeah.
Hapa unapata stories za ukweli kidogo, uongo mwingi, alafu utani ndo.
Kidogo uongo kidogo ukweli ndo nyumbani kwake hapo.
Lakini nikukumbushe ukweli ndio kanuni.
Yeah.
Kwamba tunazungumza sawa, Yanga katoa sare nyumbani, lakini ana nafasi ya kufanya mapinduzi ugenini.
Yeah. Ugenini na kikubwa tunatakiwa tupende cha kwetu bwana Modizo bwana.
Na nilisikia kwamba oh, Yanga mbovu, Yanga mbovu. Unajua bwana, hizi klabu za kushirikishwa na klabu ambazo hukuwahi kucheza nazo, alafu Yanga alikuwa klabu bingwa, kateleza kaja shirikisho huku, kakutana na wale Club Africain, na nasikia wale ndio staili yao wale, yani wanatafuta sare nyumbani.
Oh yeah. Oh yeah. Kabisa. Yeah. Ya kukaa nyuma. Na wanataka kukaa kabisa. Tunaona walikaa nyuma. Wakawa kazi yao ni ku I said.
Wewe imani yako ikoje kwenye marudiano sasa tarehe 9 wakati Yanga yuko kule Tunisia?
Mimi imani yangu Yanga anaenda kuchukua pale. Anaenda kuchukua point 3.
Akipata moja anawapa mlima wale jamaa.
Yeah, anaenda kuchukua point zake pale.
Kwa hiyo na moja ya vitu ukiingia kwenye akaunti yao Yanga pale Instagram, mashabiki wanasikitika kwamba wachezaji hawajitumi
Oh yeah. Hawajitumi na wamesajiliwa kwa gharama nyingi kama hivyo tunafahamu wakina Aziz Ki wamesajiliwa karibia milioni 400.
kubwa zaidi. Na alafu sasa viongozi anakuja na kauli kwamba Yanga imecheza mechi 4 ndani ya siku kadhaa. Na upande wa pili Simba nao mechi alizocheza Yanga ndizo alizocheza Simba.
Yeah, hizo hizo. Na wanachukua matokeo mazuri.
Na Simba anapata matokeo mazuri ukiachana na gemu ya Azam.
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
Sasa hii sababu kwa viongozi, kwa wapenda soka wanaona ni sababu za kitoto.
Za kitoto. Oh yeah.
Kwa hiyo sisi tuambie tu viongozi wa Yanga pamoja na wachezaji kupitia udambudambu wa town, mna nafasi hasa kwa wachezaji.
Oh yeah. Kabisa. Kabisa.
Tunajua mnaenda Tunisia mtakutana na hali tofauti kidogo. Mashabiki wa kule wako fire.
Hali tofauti. Yeah. Sasa kingine ambacho labda Modizo tunatakiwa tuwafahamishe bana, kikubwa tunatakiwa tuendelee kuiombea timu ya Yanga kwa sababu inatuwakilisha.
Sababu inawakilisha taifa.
Yeah. Kwa hiyo ule ubaguzi wa mimi Simba, mimi Azam, mimi nani kwenye hili tuliweke pembeni, kwa sababu sisi wote ni Watanzania Kwa hiyo kwenye kuiombea Yanga bwana, tarehe ngapi?
Tuweke pembeni. Tarehe 9.
Tarehe 9 bwana ya mwezi huu iende ikafanye vizuri sana. Na
Lakini wakati Yanga anajiandaa kwenye mechi ya marudiano, CAF wanapanga ratiba ya klabu bingwa.
yeah. Mzima. Yeah.
Sasa hapa tutaona Simba anadondokea na nani?
Anadondokana nani? Na tunafahamu timu wakilishi
Kwenye upande wa klabu bingwa,
ni mnyama
kwenye klabu bingwa, lakini kwenye shirikisho hayupo, katoka mapema sana, kabaki Yanga.
kwenye klabu bingwa, yeye ndio timu wakilishi. Kwenye shirikisho tuna Azam. Azam ametoka eh? I say amebaki Yanga. Huko nako pazito.
Pazito na kikubwa tunaiona nafasi ya Yanga, tunaiona kama wao walipata sare hapa, sisi tunaweza tukapata ushindi kule.
Yeah, tunaiona. Tukapata ushindi kule. Kwa hiyo mdau wa Fresh TV unaweza ukatuambia pia na kauli ya miogo kwako unaizungumziaje? Kwa sababu
Au imekukosha vipi? Huenda ukawa umeisikiliza clip nzima ya Rais Hersi kuliko kuchukua kile kipande cha mihogo ukaona kwamba mashabiki wa Yanga ni mihogo.
ukamuelewa vizuri. Ukakidefine vibaya. Kwenye udambu udambu tuna kauli yetu moja bana. Nadhani tunataka tuipeleke mjini hapa. Baba mwenye nyumba akiwa analalamika amejenga nyumba yake.
Kwa kutumia pesa zake, alafu leo unaweza ukavimba tu
Mimi mwenyewe nimepanga nyumba kwa kutumia
kwa kutumia pesa yangu. Akukolomea vipi we?
wakati wewe ndio unampa kauli pesa zake jenga.
Ye kajenga, katumia pesa zake ndo kajenga. Wewe unatumia pesa yako ndo unapanga.
Wewe unatumia pesa zako ndio unapanga.
Sasa anakukolomea vipi?
Yeah. Vipi sasa?
Wewe vipi?
Twende mjini.
Hii hapa ni Instagram.
Hii hapa ni udambu udambu ya Fresh TV bana.
Umeona sasa. Hii hapa ni udambudamu ya Fresh TV, lakini tuko kwenye peji zetu zote za mitandao ya kijamii tunatumia Fresh TV Tanzania.
Fresh TV Tanzania. Ndio ya kijamii Tanzania. Yeah.
Bana, kila laheri wananchi, na huenda wakawa wanasafiri leo au kesho, sina uhakika zaidi leo, lakini tunaamini kabisa mapokezi mazuri kwa Tunisia.
Yeah. Yeah. Wanasafiri leo, yeah. Yeah.
Hii sina imani kama tutapokelewa vizuri kule, kwa figisu figisu zitakuwepo.
Figisu zilianza kwetu pia.
Kwa hiyo
Natakiwa pia tuwaambie mashabiki wa Yanga au mashabiki wa wapenda mpira wa Tanzania, jamani, tunavyowapokea wageni, tunavyojua tunaenda kwao, ili nao tunatakiwa tujifundishe. Nasikia walimwagiwa mikojo ndugu zetu.
na niliona clip inatambaa, lakini tunasubiri pia kuona TFF wao au CAF watasemaje, kama ni ya kweli ya siku ile au ni ya miaka iliyopita.
Yeah, wanaweza kulizungumza, watazungumza lolote. Yeah. Sisi tumesema tulioyapata kuyaona.
Kuyaona. Kwa hiyo tukutakie kila la heri wewe mwananchi, tukutakie kila la heri wewe mpenda soka, kila la heri Yanga Africans kwenye mechi yenu ya marudiano kule nchini Tunisia siku ya tarehe 9 wiki hii hapa, hii yani Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, basi huenda tukapata matokeo Yanga anakwenda kukanyaga sehemu gani.
Yeah. Yeah. Tunisia. Oh yeah. Oh yeah. Jumatatu. Yeah. Na tutarudi hapa hapa kwenye udambu udambu tutakuletea.
Mimi sina mengi ya kuzungumza mzee wangu, zaidi tuwatakie tu, hii ni Ijumaa mzee wangu Ijumaa hii.
Oh yeah. Kila la heri. Yeah, leo Ijumaa karimu leo. Leo Ijumaa karimu, leo Ijumaa kubwa leo.
Basi bila kusahau ambaye anasababisha tunaonekana tuko vizuri zaidi ni kameramani mahili, mtu hodari, mtu mbadi,
Jose Mipango.